Katika mzozo wa ukanda wa Gaza, Israeli imeshambulia maeneo ya kusini na katikati ya ukanda wa Gaza leo Ijumaa. Raia wa eneo hilo waliokimbia makazi yao wamelazimika kuyakimbia tena mashambulizi mapya ya anga na vifaru kutoka kwa majeshi ya Israel. Zainab Aziz anaeleza zaidi.
Maelfu ya watu wa Gaza waliokimbia makazi yao kutoka katika eneo la kusini mwa ukanda huo walijibanza kwenye maturubai leo Ijumaa katika mji wa Deir al-Balah uliofurika baada ya kukimbia mashambulio ya hivi punde kutoka katika wilaya za kati za Bureij, Maghazi na Nuseirat zilizoshambuliwa na jeshi la Israel kwa vifaru na ndege za kivita. Jumuiya ya Hilali Nyekundu ya Palestina imesema watu 41 wameuawa katika mashambulizi hayo ya Israel karibu na hospitali ya kusini mwa Gaza katika muda wa siku 2 zilizopita. Ikijibu hayo, jeshi la Israel limesema vikosi vyake vinaendeleza operesheni katika eneo la kusini la pwani katika mji wa Khan Yunis na kwamba limefaulu kuwaangamiza magaidi kadhaa katika muda wa saa 24 zilizopita. Umoja wa Mataifa katika taarifa yake umesema maelfu ya Wapalestina wanaokimbia mapigano katikati ya mji wa Gaza wanaendelea kumiminika kwenye mji wa Rafah ambao tayari umejaa watu. Umesema mashambulizi ya anga na ya ardhini yamesababisha asilimia 85 ya watu kati ya wakazi milioni 2.3 kuukimbia ukanda wa Gaza. Wizara ya afya ya Gaza imesema mpaka sasa Wapalestina wapatao 21,507 wameuawa na watu wengine 55,915 wamejeruhiwa. Israel inafunga mwaka kwa kufanya mashambulizi mapya katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ameiita hiyo ni hatua muhimu ya dhamira ya Israel ya kulisambaratisha kundi la Hamas. Wakati hayo yakiendelea, Misri leo inatazamiwa kuwa mwenyeji wa wajumbe wa ngazi ya juu wa Hamas kwenye mazungumzo yenye lengo la kusitisha vita ambavyo vimesababisha uharibifu mkubwa katika ukanda wa Gaza. Mkutano huo wa mjini Cairo unafanyika wakati mapigano yaliyochochewa na shambulio la Oktoba 7 ambapo wanamgambo wa Hamas walivamia miji ya Israel na kuwaua watu 1,200 na kuwakamata mateka wengine 40. Vikosi vya Israel vinarudisha mashambulizi kwa kuharibu sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza.
Tukiendelea na uchambuzi nchini Marekani, mkuu wa uchaguzi wa jimbo la Maine Sheila Bellow amempiga marufuku rais wa zamani Donald Trump kushiriki kinyang'anyiro cha uteuzi wa wagombea wa urais katika uchaguzi wa mwaka ujao mwaka 2024. Bellow amesema Trump alichochea uasi alipoeneza habari za uongo kuhusu udanganyifu wa kura katika uchaguzi wa mwaka 2020 na kisha akawahamasisha wafuasi wake kuandamana hadi katika jengo la bunge la Marekani ili kusitisha zoezi la bunge la kuidhinisha matokeo hayo. Je, uamuzi huu utakuwa na athari gani katika safari ya Trump ya kuwania urais nchini humo? Mwenzangu Amina Abubakar amemuuliza swali hili na mengine Profesa Nicholas Boas, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa nchini Marekani, ambaye kwanza anatoa tathmini yake juu ya uamuzi huo.
Wengi na mahakama ya mwanzo walikuwa wanaona kwamba ni vizuri apigwe marufuku kwa sababu amekiuka katiba. Kuna kipengele cha 14 katika katiba ya Marekani kinachosema kwamba mtu akijihusisha na mambo kama hayo ni lazima hawezi kugombea, hawezi kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo wao walisimamia, waliokuwa na shtaki walisimamia hapo, na hiyo ndio sababu kubwa kwamba inaonekana hawezi kuwa rais mzuri, atakuwa rais bado ataendelea kuwa ni rais mkorofi ambaye hatojali sheria na katiba. Hilo ndilo la msingi kubwa zaidi.
Kuna uamuzi mwingine uliotolewa Colorado ambao unafanana na huu. Sasa huu uamuzi wa Maine na ule uliotolewa na mahakama ya Colorado, tofauti yake ni ipi?
Ngoja nikwambie, yote haya ni maji ambayo watu wanajaribu kuyapima yakoje. Sasa kwa huko Colorado, wao mahakama baada imeamua hivyo hivyo kwamba asiende katika jimbo lao kuweka jina lake kugombea urais. Na cha msingi anasema kama alivyosema mwanzo, cha msingi anasema kwamba tayari ameshakiuka katiba na katiba inasema hivyo. Hiyo ya Colorado kwao wanasema kwamba huwezi ukamweka mtu ambaye tayari amekuwa ni msaliti.
Unaona kuna uwezekano wa majimbo mengine zaidi kuchukua uamuzi kama huo wa jimbo la Maine?
Inategemea kila jimbo wanaweza kutafakari tofauti vile vile. Kwa hiyo Yanaweza akatokea majibu ambayo atakasema basi jina lake liwekwe, na kuna mengine mengi tu yanaweza akasema hapana, hawataki.
Sasa wakati huu baadhi ya majimbo yanapoendelea kumpiga marufuku Trump kushiriki katika uchaguzi wa kuwateua wagombea wa urais katika uchaguzi wa mwakani na mengine yakiendelea kumuidhinisha kushiriki uchaguzi huo, nafasi yake ya kugombea inakuwaje?
Inakuwa na matatizo tu huu. Yaani huyu ni mtu ana matatizo tangu mwanzo, kwa hiyo tayari inawagaa watu. Na hili swala ningependa kulieleza tu kwamba katika kila jimbo kuna Democrat na Republican. Sasa hawa ni Republican tu, labda wanaosema anaongoza katika jimbo lao katika kumchagua, lakini kwa Marekani nzima bado ana matatizo makubwa sana, kwamba hawamuoni kama ni mwaminifu, hawamuoni kama ni rais mwema, na kwa sababu wengi ameyafanya na wameshayaona, kwa hiyo ana shida. Kwa hiyo watu wanaweza kaona oh, labda anaongoza kwa genge lake chache tu la watu wa Republican, sio Marekani nzima.
Endapo Trump, Bwana Boaz, hakufanikiwa kuwa mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi mkuu huo wa mwakani, unamwona mgombea gani mwingine aliye na nafasi ya kukiwakilisha chama hicho miongoni mwa waliojitokeza?
Wapo wanaongea, lakini wengi ni hafifu. Tumewasikiliza, lakini hajatokezea ambaye ni imara zaidi so far. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea, basi tutaona baadaye nani atajitokeza kuwa labda imara, lakini wagombea wengi sio makini sana hawa waliojitokeza kwa upande wa Republican.
Vipi kuhusu wafuasi wa Trump ambao wanatazamwa kama watu wa misimamo mikali? Je, wanaweza kuchukua hatua mikononi mwao kumkingia kifua mgombea wao, mfano wa kile kilichotokea Januari 6?
Sijui. Hilo sijui kwa sababu Ngoja nikwambie, hilo litakuwa gumu sana kwa sababu sasa hivi hawa askari wa Secret Service na wengine wanatazama sana, na si wengi, ni wachache tu hawa waliofanya fujo. Kwa hiyo watu wala hawaogope, hawana wasiwasi, na serikali na nini na mahakama zitawakabili, na wao wanajua wengi wamefungwa, kwa hiyo wanajua kabisa kitachopata moto.
Ni Profesa Nicholas Boaz, mchambuzi wa siasa za kimataifa, akitoa tathmini ya siasa za Marekani. Tukisonga mbele na uchambuzi, madaktari na wataalamu wa afya nchini Ujerumani wameanza mgomo wa siku 3 kwa kufunga maelfu ya kliniki za matibabu kwa kile walichoeleza kuwa ni hali ya kipato ni ya chini na kukithiri kwa urasimu. Huku haya yakijiri, Wizara ya Afya yenyewe imekanusha madai hayo. Selina Mdemu na taarifa zaidi.
Maelfu ya ofisi za madaktari na kliniki hazijafunguliwa wiki hii nchini Ujerumani, wakati ambapo kunatajwa kuwepo ongezeko la janga la korona na mafua. Madaktari na wataalamu wa afya wanapinga sera ya afya iliyowekwa na serikali, wakisema imejaa urasimu na upande wao inawaongezea gharama na kuwapunguzia kipato. Kufuatia sakata hilo, wagonjwa wameshauriwa kutegemea zaidi huduma za matibabu ya dharura, wakati huu ambapo vyama 20 vya madaktari navyo vikiwa vimejiunga na mgomo huu wa siku 3. Vyama vinavyoshiriki katika mgomo huu vimedai kuwa kufungwa kwa vituo vya kutolea huduma za afya kunalenga kulinda maslahi mapana ya ustawi wa wagonjwa hapo baadaye. Kwa mujibu wa madaktari wa magonjwa ya masikio na mwenyekiti wa chama cha Verkobund Dirk Hendrik, hali jumla katika ofisi za madaktari imekuwa ya kustaajabisha kutokana na ukomo wa bajeti uliowekwa. Vituo vingi havimudu gharama za kuwalipa wafanyakazi wake, hivyo wanalazimika kupunguza baadhi ya huduma za matibabu kwa wagonjwa, na wakati mwingine wagonjwa hulazimika kusubiri kwa muda mrefu ili kuhudumiwa na madaktari wenye uwezo.